Right, asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe kwa hii YouTube channel, na kwa wewe ambaye hujasubscribe fanya hivyo, subscribe kwa hii YouTube channel kisha turn on the notification button, na wewe unakuwa mtu ambaye unapata notification kila muda tunaachia kitu hapa kwenye hii channel. Hakikisha kwamba umesubscribe, hakikisha kwamba umeturn on ama umepiga hiyo kengele ambayo iko hapo, hiyo ni yako. Fanya hivyo, piga kengele, mambo yanakuwa ni burudani kabisa, darasa linakuwa lina.
Nishakuahidi kwamba nampiga, atake anapigwa, anataka anapigwa. Umeamini wewe?
Nimeamini.
Ndio liweka uthibitisho huo kwa Kenya kwamba anataka anapigwa, hataki anapigwa. Ngumi imetoka Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu, inaitwa Sugunyo. Hii Sugunyo lazima ifanye kazi kokote kaka.
Awali Wakenya wengi walikuwa wanaamini kwamba unapigana kimdomo, lakini wamejionea.
Burabura lazima iwepo kuweka promo ya mchezo boxing na watu waje kwa bidii. Mabondia wengi hawana mdomo. Kuna bondia gani nimemhoji kama mimi leo hapa?
Hamna.
Hakuna bondia yote aliweza kuipromo biashara ngumi. Sasa narudi tena Kenya na kwenda Tanzania mwezi wa 4, narudi tena Nairobi na kuja sasa kumzika mtu chapu. Raundi ya kwanza kaburi lake liko wapi? Mwekeni pale Mandonga Mtu Kazi, nitakuja na ngumi nyinginewe, sio Sugunyo tena.
Unawaambia mashabiki umejaa hadi pomoni.
Mashabiki wa Kenya nimewakubali kwa sapoti yao. Dakika ya mwisho wamemshangilia Mandonga kwa bidii na nimewapa saluti nyingi. Namshukuru balozi wa Kenya kunipokea Mandonga Mtu Kazi. Namshukuru babangu Chief Kiumbe kwa kuonyesha msaada kwa kampuni kwa Mandonga Mtu Kazi, na hoteli ya Ma kumpokea Mandonga Mtu Kazi, na Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Jamhuri ya Muungano imemwangalia Mandonga, ndio maana nilikabidhi kwenye ubalozi. Oya, mtu kazi ni mtu wa kazi, anayekuepesha mdomo iko kipindi ya promo, ikiingia ulingo iko fasi ya ngumi, ndio maana ile Sugunyo ikafanya kazi yake. Asanteni sana.
Alright, asante sana kwa wewe ambaye tayari umesubscribe kwa hii YouTube channel. Endapo hujasubscribe, fanya hivyo sasa hivi, turn on the notification bell ili kila muda nikiachia kitu hapo nakuwa wa kwanza kuwa notified na unajua na mengi yanayojiri katika kila pembe ya ulimwengu. Niite Elvis Baya.